Leo tuko katika eneo moja ambapo Mheshimiwa Korokopius Projestus Fongonyo Tibe Rubadanja ameniambia yuko na kuna tukio linatukia. Sasa najiunga naye moja kwa moja ili tuweze kupata tukio hilo. Bwana Korokopius Projestus Fongonyo Rubadanja Tibe, hapo ni maeneo gani na nini kimejiri Bwana Rubadanja Tibe?
MTZ, hapo ninapokuambia niko maeneo ya garage, lakini tambua kabisa kwamba siku zote serikali imewekeza pesa nyingi sana kwenye miundombinu ya barabara, lakini asilimia kubwa sana serikali pia imeweka sheria za barabara ikiwemo zebra kwa ajili ya watembea kwa miguu kuvuka sehemu iliyo sahihi, lakini pia imeweka alama nyingi ikiwemo traffic light kuongoza vyombo vya moto, lakini pia sheria kibao ambazo zimewekwa za barabara. Sasa cha ajabu na cha kustaajabisha, tazama wale wanavyovuka pembezoni kabisa mwa zebra, yani kivuko hiki hapa, lakini wenzangu wanavuka kule, kitu ambacho si sheria za barabarani. Sasa je, binadamu aongozwe vipi? Tazama anavyovuka kule, lakini ikiwa zebra hii hapa kuvuka kwa tembea kwa miguu. MTZ, unajua itokeaje baada ya kufumwa hawa watu na Bakora Premium? Tazama ilivyokuwa MTZ. Kwa hakika inasikitisha sana. Ba, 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 ba.
Hivyo unajua madhara ya ulichokifanya?
Najua.
Unajua madhara ya ulichokifanya?
Najua.
Sheria unaijua ikoje ya kuvuka hapa na pikipiki?
Hapo sheria nataka nikifika pale kabla sijavuka tu nashuka na kusukuma pikipiki yangu.
Wewe ulichofanya ni nini?
Asema sasa nikuona wewe abiria mzee.
Yaani wewe ukiniona mimi abiria usinione, sheria unaijua ilivyo unavyotaka hapa.
Naijua kabisa nafuata ninavyotaka.
Kwa nini wewe umepita hapo?
Mimi nimekuona abiria alafu kule magari yalikuwa yako mbali. Kwa hiyo nikasema pale si nishafikia. So
Kwa magari akiwa mbali ndio sha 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 sha.
hapo inakuwa ni wepesi pia.
Paki pale hapo nifuate. Fanya haraka sana.
Kwani kuna shida mzee?
Paki hapo nifuate hapo.
We kama uendi si tunaahirisha tu safari mzee.
Nasema hivi paki hapo nifuate pale.
Mambo ya kufuatana fuatana mzee.
Kwa sababu tukiendelea na uzembe huu, tumejitahidi sehemu nyingine serikali inapambana ajali, lakini ninyi paki unifuate hapo.
Hapo sasa tumesaidia hapo. Tumesaidia hapo, tumesaidia. Ndio umeona hapo. Unaweza ukatembea taratibu hapo nako ukapata shida mzee. Umeona? Unajua nini?
Tulia kwanza, tulia. Eti ninyi hebu niambie.
Unajua ni kwa nini hapa majani hayaoti?
Sababu huwa tunapita pita.
Sababu mnapita. Sasa nataka niwaulize nyinyi, hamupaoni pale? Pale ndio sehemu ya kushuka. Serikali inajitahidi, inapanda miti mizuri, inapanda manyasi haya ambayo ni mazuri, ili mradi hapa paendelee kudumu kwa ajili ya kuimarisha barabara. Lakini ninyi mnakanyaga na mnaona kabisa majani hayaoti. Hebu niambie, ni sababu gani iliyowafanya msiende pale? Nimeona mnaenda pale mkarudi hapa. Ni sababu gani?
Kaka, mimi naona unatupotezea muda. Wewe hujui kule kunachosha.
Huyu sijui hana kazi.
Unasema?
Kule kunatuchosha, ndio maana tunapita hapa karibu.
Wewe mbona unavaa mpendeza hivyo?
Sasa wewe mtu utoke kule ukazunguke hivi ukazunguke hivi ukazunguke hivi. Wakati hapa unafika tu kituo kile pale unapanda.
Umeona kama yule pale sio kishachoka.
Hebu nisikilizeni. Unajua barabara zinapotengenezwa zapimwa, zinakuwa zimewekwa vipimo maalum. Kwa hiyo wewe huwezi ukaweka zebra hapa na wakati gari ikiwa inatoka huku inatakiwa ikate kushoto pale. Sasa unataka gari ipite kwenye zebra, na sheria ya kwenye zebra ni kwamba inatakiwa miguu yote miwili ikanyage kwenye zile rangi za pundamilia. Sasa wewe
Unajua? Ngoja nikwambie. Pale kwanza, pale. Yaani kukiwa hamna gari inakuwa ni rahisi kupita, sawa?
ndio.
Alafu pikipiki nayo ni nzito mzee, wewe unaweza ukasukuma pale saa 7 hii ujala, sina abiria toka asubuhi.
Sikiliza nikwambie, as long as unataka kupita pale una uwezo wa kusukuma. Hata ukitaka kupita na gari, kama unaweza wa kusukuma unapita na gari. Wewe umeshindwaje kusukuma?
Wakati mwingine pale unaweza ukapita, alafu kumbe abiria anapitiliza.
Sikiliza nikwambie, sasa katika usalama barabarani na sheria za usalama barabarani, nisikilize wewe,
Sikiliza, tunaumizana mzee, tunaumizana ujue.
Alafu tuna muda.
sababu muda, sikiliza nikwambie, muda ambao unatumia kukuelewesha wewe hiki kitu ni muda mdogo sana, kwa sababu nakuponya maisha yako.
Tunaumizana.
Kwa sababu wewe unachodharau, unadharau kutopita kwenye zebra, unakuwa kama hawa ambao wanaacha kupita sehemu sahihi, wanavuka vuka. Sasa sikilizeni,
Mzee, unaposema unatuponya, mimi familia yangu unanitesa mpaka sasa hivi unaniweka hapa.
Naitesa kwa sababu wewe familia yako hiyo unayosema unaitesa inaweza ikakukosa ndani ya dakika moja ukiendelea kupita pale. Kwa sababu pale unatakiwa, sikiliza nikwambie, wewe pale unatakiwa ushuke, usukume.
Hapo.
Sasa wewe hujafanya hivyo. Ninyi nao sikilizeni, mnatakiwa mpate akili, muwe mnapita pale, msipite hapa. Kwa nini? Mimi nataka nijue sababu maalum mnaona pale pedestrian crossing. Maana yake pedestrian crossing ni sehemu ambapo wanapita watembea kwa miguu, sio hapa. Kwa nini mmepita?
Kaka, angalia majority yote ya watu kila wanaopita wanapita hapa kwa sababu ni rahisi.
Wanapita hapa kwa sababu kule kunachosha. Yaani mtoke hivi.
Sio rahisi. Hapa ni rahisi kufa, sio rahisi kupita. Hapa ni rahisi kufa, sio rahisi kupita.
Sasa hivyo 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 unaposema ni rahisi kufa hapa.
Sasa
Sasa pale nikisukuma taratibu alafu lori linatoka huko limewaka, nafanyaje?
pale lori linajua umesukuma, yule anapita.
Ah, wewe unawajua madereva, unawajua madereva wewe.
Mimi nawaambia kwa utaratibu, mnaona kama mnawachelewesha, na wakati mimi nawaambia vitu ambavyo vinawasaidia ninyi. Sheria za barabarani ziko hivi ili kila mtu apate utaratibu na aweze kuponyeka, yani awe na usalama. Ni usalama, unasikia?
Hizo sheria mbona watu wanazivunja hapa mazoea mzee?
Ni utaratibu wa kumfanya kila mtu awe salama. Ndio maana watu wanavuka pale kwa usalama, magari yanasimama kwa usalama, unavuka. Sasa mtu yoyote anayevunja hiyo sheria, maana yake anakaribisha kifo.
Kwani wewe hujawahi kusikia mtu kagongwa hapo kwenye zebra?
Kaka, meza mate kwanza, maana unaongea sana. Naomba uturuhusu twende.
Naongea sana na ninyi mnaona naongea upumbavu na sasa kwa sababu naongea kwa utaratibu.
Sikiliza. Na mimi nakuuliza, wewe hujawahi kusikia mtu amegonga pale kwenye zebra? Hujawahi kusikia?
Sikiliza niwaambieni, mimi nachoambia kwa utaratibu mnaona kama hamnielewi. Sasa labda nibadilishe style ya kuongea na ninyi, mnaweza mkanielewa.
Ni mambo mengine mimi hata sielewagi yani.
Wewe huyu mnamfahamu?
Sasa tumfahamu.
Embu sikilizeni.
Mnamfahamu?
Sikilizeni. Mimi naitwa Mtize. Naitwa Mtize, naangalia kila, nashughulikia watu ambao wanaenda kinyume na maadili, watu wanaenda kinyume na sheria. Sasa ninyi mnaweza mkawa mnaona ni kitu kidogo sana kutopita pale kwenye zebra, na wewe unaona kitu kidogo sana kutoshuka na kusukuma pikipiki. Iko hivi, sikiliza, tulia kwanza, usiwe mbishi, usiwe mbishi. Unaelewa? Unapokuwa mbishi unasababishia hasira. Iko hivi, mtu anapokuwa anaendesha gari ana drive, mtu anapokuwa anaendesha gari ana drive, anaangalia mtu anayetembea kwa miguu pale kwenye zebra, ndio anayesimama huyo.
Umeona wote wanasimama?
Sikiliza nikwambie, huyo ndio ambaye anasimama, anamwacha apite. Lakini sasa wewe kwa sababu ni mjinga mjinga, hutaki kuelewa, unapita pale, hujui kama unajihatarishia maisha yako. Kuanzia leo, hebu kamata chini.
Kwani mimi hapa nikifa wewe utakuja kunizika?
Jamani tena.
Sitakuzuia kamera. Kamata chini, kamata chini.
Kwa kosa gani sasa?
Kamata chini.
Sasa bebe
Kwa kosa gani?
Wewe hujui kosa lako, umepita kwenye zebra, hujashusha, amini hujashuka na ukasukuma pikipiki.
hata kosa lao maana yake sisi ni
Sasa
Wewe una muda wa kuchezea.
gani?
Unaona pale wewe una
kamata chini, napoongea na wewe kiutaratibu unakuwa uelewi.
mambo gani hayo unafanya bwana? Wewe una muda wa kuchezea.
Pale.
Sikiliza, nilikwambia kwa utaratibu. Sasa hivi nakuchapa ndio unaona unataka kunielewa. Sikiliza nikwambie. Sheria iko hivi. Ukiwa unapita kwenye pedestrian crossing, kwenye sehemu ya watembea kwa miguu, unatakiwa kama una pikipiki, unashuka unaisukuma.
Hata kama hamna watu, hata kama hamna watu.
Hata kama hamna gari, hata kama hamna watu, unashuka unasukuma. Ukiwa na baskeli unashuka unasukuma. Ukiwa unaguta unashuka unasukuma. Ukiwa na kitu chochote unapita pale unasukuma.
Sitakufa maskini mzee, sitakufa maskini.
Sheria za barabarani lazima zifanyeje?
Zifuatwe.
Lazima zifuatwe. Rudi chini. Kaa vizuri, usinipotezee muda. Sheria za barabarani lazima zifuatwe. Ukiwa unapita pale, inabidi kama una pikipiki, guta, una bajaji, unasukuma, unasukuma. Kamata chini.
Kuna shida mzee.
Sheria za barabarani lazima zifanyeje?
Zifuatwe.
Zifuatwe. Kawashe pikipiki, nenda pale usukume urudi pale.
Mambo gani tunafanya kama
Sasa nini lakini?
Nimekwambia kwa utaratibu unakuwa kama uelewi. Sogea.
Sasa wewe unataka kunifanya nini?
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Mimi nadili na maisha yenu. Unaona gari limesimama pale. Unaona gari limesimama. Watu wanavuka pale. Ukivukia hapa gari haiwezi kusimama. Unachofanya unahatarisha maisha yako, unahatarisha maisha ya familia yako, maana inaonekana hata familia inakutegemea. Sasa huwezi ukavuka hapa, unatakiwa uvuke pale, gari ndio zinasimama. Unakuwa kama hawa, waone hawa. Unakuwa kama hawa wajinga wapumbavu wanavuka hapa, wanaona zebra, hawataki. Sasa kama hata chini.
Kaka mimi mtoto wa kike siwezi kuvuka.
Brother, sisi tulishaangalia tukaona magari hamna, ndio maana
Wewe brother, wewe brother.
Mimi siwezi. Siwezi.
Sasa kwa nini hujavukia pale na wewe umevukia hapa? Unaona, unakaa unatumia akili yako mbovu. Sikiliza. Hebu sikiliza. Nasikia. Nyie nendeni mkapande gari, sijui mnaenda wapi, lakini ninachowaambia ni kwamba unapokuwa unaona gari imesimama hii, si unaona gari imesimama, watu wanavuka, unatakiwa utumie pedestrian crossing, sehemu wanavuka watembea kwa miguu, sijui unanielewa. Sasa unapovukia pale hebu pisha, angalia, angalia, angalia wenzako, gari zimesimama kwa utaratibu, gari zimesimama kwa utaratibu. Hutakiwi upite hapa, unatakiwa upite pale. Sasa ukipita pale unakuwa na heshima yako. Huu ni utaratibu umewekwa na dunia nzima ili kuepusha ajali za barabarani. Sasa ninyi mnavyoendelea kufanya huu ujinga wa namna hii, mnasababisha vifo visivyokuwa na nani. Tokeni, tokeni.
Kaka sikiliza, sisi tumekuelewa. Basi tupite hivi, turudi tukapite kule kwenye zebra.
Sasa hivi ndio unaona umuhimu. Sasa hivi ndio unaona umuhimu.
Si umenipa elimu.
tunaomba tu turudi tupitie pale.
Angalia kwanza, angalia hapa, majani hayaoti. Hapa majani hayaoti. Kwa sababu yenu nyewe mnapita pale, lakini pale pametengenezwa vizuri. Unaelewa? Na hii miti inapandwa ili kuleta hapa barabara. Lakini nyie mnapopita pale hamna. Kwa siku nyingine msijaribu hata kidogo kuvuka kutumia hapa. Vukeni kwa kutumia zebra pale. Vukeni kwa kutumia zebra. Toka. Nenda, toka, toka, toka. Toka, nenda. Nenda, nenda. Hebu simama kwanza, hebu simama, simama. Haya, nenda. Vuka kwa kutumia zebra. Haya, unaweza ukaenda. Ndio maana nawarudisha pale. Hapa hakuna hayoti nani kwa sababu ya nani? Unaelewa? Watu eti nyie nawaambia mkavukie pale bado mnavuka. Kwa nini mnakuwa pumbavu? Tutaendelea lini? Tutaendelea lini sisi? Hapa majani hayaoti kwa sababu zebra iko pale, hamtaki kuna nini? Hamtaki kwa sababu gani? Watu lazima muelewe, zebra unavuka pale unaheshimiwa. Tanzania hatuendelei, rais mbovu, rais mbovu, wakati wewe hutaki kuvuka hata kwenye zebra. Utaendelea vipi? Watu wapumbavu. Lazima ili tuendelee, lazima tupige hatua. Tunaanza kuwa na nidhamu na vitu vinavyotulinda sisi, vitu vinavyotuletea usalama. Sasa watu wanakuwa wanazembea zebra hapa pauti majani, na wakati hapa unaona panavyopendeza kwengine kule, lakini hapa pachafu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa MTZ. Nikiripoti kutoka garage jijini Dar es Salaam, ambaye nimekuletea siku ya leo, tumwakamata watu kadhaa kama ulivyoona. Nina imani sheria itafuata mkondo wake. Naitwa Tibe Korokopius Porojestus Fongonyo Lubadanja Tibe. Ba, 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 ba. Tukutane tukio lingine Bakora Premium kwa ajili yako.
Naam, ndugu mtazamaji, huyo alikuwa ni Korokopius Projestus Rubadanja Fongonyo Tibe akitokea maeneo ya gereji pale jijini Dar es Salaam, ambapo ametuletea jambo hili kubwa.
Popote ulipo tunafika.
Sheria za barabarani, ndugu mtazamaji, ndizo zinawaongoza watu wote wanaotumia barabara. Madereva wanaoendesha magari wanaongozwa na sheria hizo.
Madereva bodaboda wanaongozwa na sheria hizo, watembea kwa miguu wanaongozwa na sheria hizo. Sasa sheria mojawapo ndio kama hiyo, unapopita kwenye pedestrian crossing au unaweza ukaita zebra crossing, pale ni pedestrian, mtembea kwa miguu. Sasa kama ni pedestrians ndio wanaopita pale, lazima miguu yao ikanyage pale chini. Kwa hiyo wewe kama una bodaboda, lazima miguu yako ikanyage pale chini. Ukitaka upite na lori pale, hakikisha miguu yako inakanyaga chini. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyofanya, hakikisha ukiwa pale unakanyaga chini. Ukipita unakanyaga, basi yule anayepita na gari anajua wewe unavuka. So jifunze kufuata sheria bila shuruti ili tuweze kuishi vizuri.
Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share. Na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.